Tanasha Donna ni moja kati ya warembo ambao kila itwayo leo wanazidi kutrendi sana kwenye social media. Anazungumzia zile mitandao za kijamii hasa kule Instagram, na Watanzania wengi sana wanatamani kuona ndoa ya mwanadada huyu ikifanyika, na watu wengi sana pia wanatamani kujua jina pamoja na sura ya mtoto ambaye tayari Tanasha Donna kashatuzalia. Nazungumzia yule mtoto wao wa kiume aliyezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019. Japokuwa Mama Dangote anajaribu kila siku kuonesha vitu kadhaa vilivyo kwa huyo mtoto, anazungumzia mikono, miguu, paji la uso, lakini hajaweza kutuonesha sura halisia ya huyo mtoto. Vyote hivi vimeweza kuwa vinafichwa kwa namna moja au nyingine, lakini hata hivyo vipande vidogo vidogo vinavyokuwa vinarushwa basi vinajaribu kuzua taharuki kwa watu, kwa sababu watu wengi sana wanajaribu kusema kwamba yule mtoto ana nywele za kishombeshombe, yule mtoto paji lake la uso alifanani na baba. Sasa maneno of course yamekuwa ni mengi sana na watu wamefika mbali sana kusema kwamba yule mtoto aweze kupima DNA yeye na baba yake. Sio kesi. Ila kitu ambacho nataka leo ni kusanue mtu wangu wa karibu tuongelee, ni kitu ambacho kinahusu ndoa. Mwanadada Tanasha Donna ni mtu ambaye design kama anaonekana ataolewa na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi kitu hicho kimekaa kimya kidogo, kwa sababu pale mwanzo hizi fununu fununu za ndoa zilijaribu kuongelewa, lakini design kama zikaja zikakaushiwa hivi. Sasa hatuelewi kwamba ni nini ambacho kinafuata, lakini kitu ambacho nataka nikusanua ni kwamba tukumbuke Diamond ni mtu ambaye alishawahi kuingia kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, wakina Zari, wakina Hamisa Mobetto, na wote hao waliweza kumzalia Diamond watoto. Zari the Boss Lady alimzalia watoto wawili na Hamisa Mobetto naye akamzalia mtoto mmoja, lakini wote hawakubahatika kuingia katika ndoa. Ikumbuke kwamba Zari the Boss Lady ilifika sehemu kabisa wawili hawa wakasema kwamba wako karibu tu, yani kama mwezi mmoja siku kadhaa wataoana, lakini zilivyokaribia hizo siku basi ndoa ilisogezwa mbele na hadi mwisho wa siku wanaachana, basi fununu za ndoa zilikuwa hazipo kabisa. Na wakaja wakasema kwamba Diamond Platnumz anaenda kumuoa Hamisa Mobetto, lakini hizo fununu na zenyewe zikaja zikafulia. Na turudi nyuma kabisa kwa mwanadada Wema Isaac Sepetu. Mwanadada huyu ni mtu ambaye alishawahi kuingia naye kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa, na of course watu hawa walionekana ni wana mapenzi ya dhati kwa kila mmoja, na wakatangaza ndoa kwamba ndoa yao itaenda kufungiwa katika uwanja wa Taifa. Watu wengi sana walistaajabu kusikia hicho kitu, na of course kitu ambacho watu wengi sana walikidhania ni kwamba hiyo ndoa ni kweli itaenda kufanyika katika uwanja wa Taifa, lakini mwisho wa siku ile ndoa design kama ikafulia, hadi sasa hivi hiyo ndoa haipo tena. Sasa Diamond ni moja kati ya watu ambao siku zote wanaingia katika mahusiano, lakini kitu ndoa sidhani kama kinaweza kikafanyika kwa haraka na uwepesi zaidi kama ambavyo fikra za watu zinawapeleka. Kwa Tanasha Donna ni mtu ambaye kwanza ni mtulivu, ni mtu ambaye tabia yake iko tofauti kidogo na watu ambao wameshawahi kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Naongelea sio mtu wa social media, kwa sababu tukimwangalia Zari anapenda sana social media, at the same time Hamisa Mobetto, Wema Sepetu wote wanapenda sana social media, lakini Tanasha ni mtu ambaye kidogo yuko silence, yani ni mtu ambaye yuko normal sana maisha yake, sio yale ya social media sana, japokuwa ni msanii anafanya mziki, lakini ye maisha yake hajayaweka sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ndio maana watu wanasema kwamba Diamond huenda ametulia kwa Tanasha Donna kwa sababu ya hiyo reason, labda pia kuna reason behind ambazo zinamfanya Diamond Platnumz aweze kutulia kwa Tanasha Donna. Lakini watu wengi sana wanaweza kusema kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye of course anaonekana ana akili sana, ni mwanamke ambaye kwenye maisha yake ana future. Sasa ndio maana wanasema kwamba Diamond ameweza kutulia na Tanasha Donna kwa sababu muda mwingine anampa sana ushauri wa hapa na pale kufikisha mziki wake sehemu fulani. Sasa watu wanasema kwamba huenda kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz akachukua maamuzi kabisa kumuoa Tanasha Donna, na ikawa tofauti kwa wale wengine, kwa sababu unajua siku zote mtu aga na bahati, yani mtu kila mtu ana bahati yake. Wale wengine wote wanaweza wasiwe na bahati, lakini Tanasha Donna akapata bahati hiyo ya kuolewa na Diamond Platnumz. Shusha comment yako hapo chini uweze kusema kwamba ni nini ambacho wewe unakionelea kwa Tanasha Donna. Je, ndoa itaenda kufanyika au la hasha, naye atadanganywa kama ambavyo watu wengine huko nyuma walishadanganywa? Kwa sababu Zari alidanganywa, Wema Isaac Sepetu alidanganywa na Hamisa Mobetto, wote waliweza kudanganywa. Sio kwamba walidanganywa, siongelee kwamba walidanganywa, lakini design kama wamedanganywa kwa sababu walipromisiwa ndoa lakini ndoa haikufanyika.
Lakini kwa Tanasha Donna penyewe imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu tukizingatia kwamba kwenye birthday ya Diamond Platnumz, siku ambayo Diamond Platnumz aliweza kujipatia pia mtoto, watu wengi sana waliweza kumuishi happy birthday Diamond Platnumz, pia happy birthday kwa yule mtoto aliyezaliwa, lakini pia walimpa hongera sana Diamond pamoja na Tanasha Donna. Na moja kati ya hao watu alikuwa ni Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na Makonda aliweza kumwambia Diamond kwamba sasa hivi umeshakuwa kijana, sasa inabidi ufanye utaratibu wa kuoa. Na Diamond aliweza kumjibu Makonda kwamba basi tuombe Mungu huyu mwanamke tumchukue jumla jumla, manake amuoe, amchukue jumla jumla kutoka kwenye familia yake. Sasa hicho kitu baada ya kusikika kwa Watanzania, watu wakasema ah, kumbe bana Diamond ndo plani yake hiyo kwamba aweze kumuoa Tanasha Donna, na ndo kitu ambacho watu wengi sana wanakisubiria na ndo kitu ambacho watu wengi sana wanachohamu kwamba Diamond amefikia sasa umri wa kuoa, basi inabidi aoe. Na watu wengi sana mwanadada ambaye wanatamani Diamond aweze kumuoa ni Tanasha Donna. Shusha comment yako kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether We Can. Hebu toa maoni yako hapo hapo chini kuhusiana na hiki kitu ambacho leo nimekudondoshea hapa hivi. Unahisi kwamba Diamond Platnumz atamuoa Tanasha Donna au tu na yeye atazunguka mbuyu kama ambavyo watu wengine wameweza kuzunguka? Kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ni kijana bwana, wasichana wengi sana wanamfuata. Sasa maybe anakosa uamuzi wa kuchukua kwamba nani kati ya hawa aliye bora niweze kumuoa.